Ni useleb wa maseleb.
Celeb wa maceleb. Hello Africa, hello everyone. Hope you guys are doing great. I'm good. It's your homeboy UJ. Ninaikupa maburudani fulani amazing yenye utamu balasi, mnaburudika. Of course, kama mna enjoy, like the video, drop your comment na unatutizama ukiwa sehemu gani ya dunia. Subscribe to the channel if you're new and share. Utakuwa umetisha sana, usiambiwe. Back to business. Bidada kutoka 254 Kenya County 047 Nairobi, Melina Gold ni mwanamitindo na mbunifu wa mavazi ambaye amehusika na mabadiliko mengi sana ya watu maarufu duniani. As well, she's a script writer and a TV presenter ambaye amefanya mambo makubwa kikubwa yenye ukubwa wake wa kila tukio aliloshiriki. Yes, Melina Gold ameamua kuongeza power katika game ya mziki wa 254 na kuongeza numbers za female artist nchini Kenya. And this time round anakuletea ngoma yake ya kwanza ikitambulika kama Penda. Tayari audio imepanda YouTube na inakimbiza, na kitu interesting anakwenda kurelease the official video ya ngoma yake Penda on 20th this month. Kubwa kuliko, mchekeshaji Eric Omondi ameonyesha support yake kwa mwanamuziki pendwa anayetamba na kibao chake Penda, Melina Gold. Stima mwanangu, lete vyombo Melina Gold, maneno yawe mambo, watakupenda tu. Aini hapa ni celeb wa maceleb, amini hapa your homeboy OJ kutoka 254.
Ali.
Habari yako? Ama taki kunihug sasa.
Siwezi kata kuhug. How are you? Long time.
No see. Ni aje Ali?
Poa sana. Watu wameona kwenye mitandao ni kwamba wewe na Melina kulikuwa na mkwaruzano kidogo.
Hatukuachana on a good note. So all along mi ngoja. Juu last time hiyo game iliisha 1-0. Yeye alikuja akanifanya mimi, so nilikuwa nikingoja ile siku Melina atafanya kitu. So wewe ukinicall ilikuwa timely. Karibu tu hivi nichome.
Well, personal, I think aside from the issue that we had with Eric, sidhani kama Eric tunaweza sema tuko na issue ingine nini tunasumbuana, we have any issue. It was just that one outstanding issue, and after that we never got to sort it out. So I don't think tuko na issue ingine.
I'm an orphan of fashion. Na huyo ndio aliniwacha.
Yeah, so I think now we're back.
Nilikuwa nasema hiyo show ya Melina ndaenda by force, ndaingia by force, na nilikuwa naomba tu hiyo video ikae vibaya. Ushaona ushaanza kuwa na roho chafu na unconsciously. Haijafanya nasema tu, naomba tu hiyo hii video ikae vibaya, ninaingoja ikae vibaya, alafu sasa nikuwe na moment yangu. So kabla nianze kutukana Melina hivi nika realize she's a female artist. Na we can count them. Literally saizi ni ya ukweli actively ni Kering anaitwa Nikita, and she's not doing Kenyan music. Huyu anafanya international. So literally apart from Nadia ni best yangu, nasemanga Nadia juu kuna tumeongea naye kwa phone, namwambianga na feel ni kama amenyamaza kidogo, hatuna female artist. So nikaenda kwa Takmela nikarealize ngoma inaweza na hatujui kesho. She could be the one, ona venye kanakaa usanii. Manager wangu alimuona akasema, "Hey, huyu ni South Africa. Mkiingia pale tuliwaona." Nikamwambia ni Melina, akasema, "Ai, anakaa msanii." I'm fighting for the good of Kenyans, children, mothers. Alafu tena niamke tena nianze juu mimi nilikuwa na vendetta na machungu na Melina. So ilikuwa opportunity poa ya mimi kung'ara. Sasa kwamba nilikuwa nasema hii video isiweze, juu audio imeweza.
Audio na ni noma.
So, niambia best yangu, hii video Melina hizi weza. Lazima pia nifike mahali yenye I act my words, yeah. So nikasema mimi nitamsupport. I will post her video and I want to call upon the industry. Juu hakuna mtu anafanya video launch in the past 4 months na kuna.
Yeah. So the official launch is on 20th. And I think now Eric is officially invited kwa sababu simtaki kwenye
Finally.
Ningekuja by force, lakini sasa kuna ile ya Sauti Sol.
Unajua?
Mimi ningekuja na umbwa, nilikuwa nimekupangia umbwa 16 nini GSU G4S 3, mabonso wangu 30, alafu wakinikataza niharibu event.
For real?